Mzimu mwanangu.
From the beginning we warn you, video hii inatisha, so cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii mapema, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa kutupa like yako. Na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then get ready. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alienda kutembea maeneo ya huko porini peke yake kwa ajili ya kutalii na kwa ajili ya kuenjoy tu mazingira ya huko porini. Wakati huo kijana huyo alikuwa anarekodi mazingira ya huko porini, na ndipo katika hali ya ajabu kijana yule akafanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa huko porini. Did you know what this? Observe. Did you see what this creature? Take a look. Kijana huyo pindi alipokuwa huko porini alifanikiwa kunasa kiumbe huyo, na kijana huyo aliogopa sana baada ya kukinasa kiumbe hicho, maana ukimwangalia vizuri unaona kabisa kiumbe huyo ni nusu nyoka nusu binadamu. Maana ukimwangalia vizuri kuanzia kiunoni kushuka chini ana mwili wa nyoka, na kuanzia kiunoni kupanda juu ana mwili wa binadamu. Kijana huyo alikimbia kutoka eneo hilo, kwa maana kiumbe alichokinasa hajawahi kukiona wala kukisikia katika maisha yake. Lakini je, kwa upande wako ukimwangalia kiumbe huyo vizuri unaweza kusema ni kiumbe gani? Je, ni nusu nyoka nusu binadamu ama imekuwaje? Drop your comment. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa hapa hapa Tanzania na vijana ambao siku moja waliamua waende kutembelea huko porini nyakati za usiku wa manane katika sehemu moja ambayo inasemekana kwamba pindi ukipita eneo hilo huanza kusikia sauti za ajabu na milio ya ajabu inayotoka katika pori hilo, na ndipo vijana hao wakaona waende eneo hilo nyakati za usiku wa manane ili wakaangalia kuna nini. Vijana hao kitu walichokinasa hawakujua.
Sasa ndo tupo katika eneo la tukio. Hili ndio eneo ambalo zile sauti za ajabu huwaga zinasikika. Kwa hiyo niko na ndugu zangu, tuko hapa, gari tumeiacha ile kule.
Nataka tuhakikishe kweli ndugu yetu tunachokuambia ni cha kweli.
Tunataka tuhakikishe kwamba je, unasikia sauti? Unasikia sauti? Unasikia sauti? Twende, twende, usiogope. Usiogope. Oa, twende, twende, usiogope. Twende.
Sikia kwanza, sikia, tulia.
Mimi nakwambiaga unasikia sauti?
Tulia kwanza, tulia. Mulika kwanza.
Unasikia paka, unasikia? Lakini hawaonekani. Oa, twende huku, twende, twende, twende. Usiogope. Subiri. Usiogope, subiri, subiri. Usiogope. Oa, yule nani? Ngoja, subiri. Usiogope.
Acha msikia, oya, wewe si mzimu mwanangu.
Oa, jini. Oa, jini. Jini. Simu yangu. Simu yangu. Wewe. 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 Wewe, wewe. Wewe, tuenzetu nyuma.
Did you see? What is this?
Okay, vijana hao pindi walipokuwa eneo hilo walianza kusikia kulikuwa kuna sauti za ajabu zinazotoka katika eneo hilo, ambalo walikuwa wanasema kwamba walikuwa wakisikia sauti za ajabu zinazotoka eneo hilo pindi watu wanapopita nyakati za usiku wa manane. Na ndipo vijana hao walipofika eneo hilo wakashangaa kuona kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kujua alikuwa amevaa kanzu nyeupe ama ni gauni nyeupe. Vijana hao baada ya kumuona kiumbe huyu wakaamua kukimbia eneo hilo kwa sababu ilionekana ni hatari dhidi ya maisha yao. Vijana hao baada ya kutoka hapo walienda kuposti video hiyo katika mtandao wa TikTok. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba huenda vijana hao wameamua kuigiza, na kuna wengine wakasema kwamba ni kweli kabisa hakuna editing zozote hapo kwenye video hiyo, maana inaonyesha kabisa video hiyo ni uhalisia wala hakuna editing zozote. Ebana, kwa upande wako unafikiri imekuwaje? Sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anapita hapo mtaani nyakati za usiku wa manane. Kijana huyo anasema kwamba yeye siku hiyo alikuwa ametokea huko kwenye party, na ndipo alipopita katika mtaa mmoja karibu na nyumba moja ambayo ilikuwa karibu na njia hiyo, akashangaa kuona kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa amesimama pembezoni mwa nyumba hiyo. Kijana huyo alishindwa kuelewa, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Observe. Did you see that? What is this creature? Can you tell me a little more about this? Okay, kijana huyu alishtuka sana baada ya kukiona kiumbe hicho, kwa maana kiumbe chenyewe kwanza kilikuwa hakieleweki. Binadamu sio binadamu, paka sio paka, bondi sio bondi. Kwa maana ukikiangalia vizuri kwa jinsi kilivyokaa, unaweza kusema ni kama paka hivi ambaye alikuwa amevishwa kinyago. Lakini je, kiumbe huyu ni jini ama ni nini? Bana, kwa upande wako unafikiri ni kiumbe gani huyu? Dondosha maoni yako, kwa maana hii ndiyo kazi yetu, tunakufikishia halafu tunasubiri maoni yako. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anapita maeneo ya huko mitoni nyakati za usiku wa manane, na ndipo katika hali ya ajabu kijana huyo akashangaa kuona kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa amesimama juu ya jiwe moja, na ndipo kijana yule alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Tazama. Did you see what is this creature? Kijana huyu alistuka sana baada ya kukutana na kiumbe huyu, lakini cha ajabu kiumbe huyu akawa anatoa mabawa. Did you see where? Kijana huyu alistuka sana baada ya kuona kitendo hiko, kwa maana ndiyo kiumbe wa ajabu ambaye hajawahi kumuona katika maisha yake. Kijana huyu na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi kiumbe hicho, na ndipo kijana huyu katika hali ya ajabu akashangaa kuona kiumbe kile kinatoa mabawa. Did you see? Kijana huyo baada ya kutoka hapo akaenda kuposti video hiyo. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba video hiyo imeeditiwa. So kwa upande wako unafikiri imekuwaje? Drop your comment.
Long time ago, kuna viumbe wanaojulikana kwa jina la dragon. Tumekuwa tukiwasikia kwenye movie kuwa ni viumbe wanaotema moto. That's good. Na kuna baadhi ya watu wao walikuja na ushahidi wakawa wanasema kwamba wamefanikiwa kuwa na viumbe hao wanaojulikana kwa jina la dragon. Kuna tukio moja lililotokea huko Japan, ilikuwa ni usiku wa manane. Kijana mmoja alifanikiwa kunasa kiumbe huyo, aliangamiza mji mmoja huko Japan. Tazama. Did you see it? Is that a real dragon? Okay, let's discuss about this. Video hiyo kijana huyu baada ya kupostiwa, kuna baadhi ya watu walikuja na maswali wakawa wanasema kwamba je, kijana huyo aliwezaje kujua kuwa muda huo dragon alikuwa anataka kutema moto eneo hilo? Kijana huyo alijibu akasema kwamba yeye siku hiyo alikuwa anarekodi mazingira nyakati hizo za usiku wa manane, na ndipo katika hali ya ajabu akashangaa kuona dragon yule anatema moto nyakati hizo za usiku. But anyway, what do you think about this? It's just a real dragon spotted in real life? Or it is just a library hoax? We'll leave it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.